Mashabiki wa Diamond Platnumz wana maswali mengi iwapo Diamond ataungana na Ne-Yo katika ziara yake ya Uingereza. Hii ni kwa sababu katika ziara mbili za Ne-Yo huko Uingereza zilizoahirishwa, Diamond alikuwa aungane naye. Mara ya kwanza show hii ingefanyika Disemba mwaka 2016, ikaahirishwa tena kutokana na ratiba zake Ne-Yo huko Marekani, lakini baadaye tena ikaja kutangazwa kwamba ingeanza March mwaka huu 2017, ikaahirishwa tena. Nakumbuka niliongea na Diamond miezi kama mitatu iliyopita, nikamuuliza hii inakuwaje, akasema kwamba imefika stage yeye sasa akauambia uongozi wake kwamba kama mieyusho fulani hivi na hana hamu tena ya kwenda katika tour hii kwa sababu ni kama vile inampotezea vitu fulani kule Uingereza ambako anasema anaamini kwamba ana mashabiki wengi na wanamsubiri kwa hamu. Kwa hiyo kwa sababu tour ya Uingereza yake Ne-Yo imeanza leo tarehe 13 huko Manchester, itafanyika leo huko Manchester katika ukumbi wa O2 Apollo, na Diamond hajaonekana kama amesafiri kwenda Uingereza katika siku za hivi karibuni, no sure. Na hii ni kwa sababu pia kwamba katika matangazo yote ambayo Ne-Yo anayaweka Instagram, Twitter, haoneshi kama Diamond Platnumz atakuwepo, na ndio maana hata mashabiki wanauliza kama atakuwepo pia, wanauliza vipi Diamond atakuwepo ama inakuwaje? Maana mwanzoni katika show mbili Diamond alikuwa anatajwa kwamba ataungana na Ne-Yo na yalikuwa ameshatengenezwa pia hata matangazo ya TV, matangazo ya radio na matangazo mbalimbali ya mtandaoni. Lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba matangazo yote ambayo Ne-Yo anayaweka katika mitandao ya kijamii hamtaji Diamond kama atakuwepo. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatupa jibu kwamba huenda ni kweli kwamba Diamond hayupo tena katika tour hii, kwa sababu kweli aliwahi kusema kwamba imefika stage yeye mwenyewe anaona kama vile kuahirishwa ahirishwa kuna mkata mood hivi. Sababu nyingine kwa nini Diamond anaweza asiwepo katika ziara hiyo ya Ne-Yo huko Uingereza ni kwa sababu yeye pia ana show nyingine London ambayo itafanyika tarehe 17 mwezi wa 12 katika ukumbi wa O2 Indigo kule London. Na hii concert imesimamiwa na kampuni ambayo inajiita Smade Events huko nchini Uingereza. Kwa hiyo yeye ana show hii ambayo ni yake mwenyewe ambayo itafanyika huko London tarehe 17 mwezi wa 12. Kwa hiyo sio lazima awepo katika hii tour ya Ne-Yo kwa sasa. Pengine jibu ambalo tunaweza kuwa nalo sasa hivi ni kwamba Diamond hatakuwepo katika show hiyo ya Ne-Yo huko Uingereza, kwa sababu Ne-Yo hamtaji kama atakuwepo, lakini pia ana show yake nyingine Diamond tarehe 17 huko London. So nadhani Diamond hataungana na Ne-Yo katika ziara hii, kwa sababu hata ukiangalia kwenye page ya Instagram Diamond hajasema chochote kuhusiana na hiyo ziara. Kumbuka hizo tarehe zilizoahirishwa alikuwa akipigia promo sana hiyo show yake na Ne-Yo. Hii show ya Ne-Yo ni kubwa sana na ingeweza kumsaidia Diamond kuwafikia watu ambao sio rahisi kuwafikia, kwa sababu Uingereza ni pagumu na Ne-Yo ni msanii mkubwa, ana audience tayari kubwa ambayo pia kwa Diamond pia angeweza kuchota chota watu. Madhara yaliyopo ni kwamba Diamond anaikosa hii audience, lakini kifedha sidhani kama anakosa mengi sana, kwa sababu hii show yake mwenyewe ya mtu mmoja huko London inaweza ikampa fedha nyingi zaidi. Wewe unafikiria nini? Unafikiri Diamond atakuwepo? Umekwisha ona dalili kwamba atakuwepo? Funguka pia katika sehemu hiyo ya comments, na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS.